Food Stuff iliyopo Amani Zanzibar ni wauzaji wa kuku wazuri wa Kiswahili kutoka nchini Uturuki. Vile vile wanauza mapaja, firigisi, vipapatiro na mafuta safi ya kupikia aina ya White Pile yanayopatikana kwa ujazo wa lita 5. Vyote hivyo vinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Monat Food Stuff tunakwambia unaponunua bidhaa zetu tunakuhakikishia usafiri wa bidhaa yako popote ulipo bila ya malipo yoyote. Tunapatikana Amani mkabala na Amani Stadium Zanzibar. Wasiliana nasi kwa simu namba 0777 73 29 87 na 024 22 32 096 au barua pepe monatfoodcolimited@gmail.com. Wahi sasa Monat Food Stuff ujipatie kuku bora na wenye ladha nzuri na tamu ya kupendeza.
Udhalilishaji upo, tunauona unafanyika. Hatua zinazochukuliwa hazistahiki. Kama mama napaza sauti kusema hili haliwezekani, na lazima tuchukue hatua zinazofaa. Baba mzazi unathubutu kwa maksudi kumdhalilisha mtoto? Wapi tunaelekea? Nini dhamira ya baba wetu? Naomba tushirikiane ili tuweze kusimama wanawake, tupaze sauti kuondosha udhalilishaji kwa watoto wetu.
Mama Zainab amesema hayo katika siku ya wazazi iliyofanyika katika skuli ya maandalizi ya Kidutani, wilaya ya Mjini Unguja. Amewataka wazazi kutumia vyema fursa ya elimu bila malipo, kuhakikisha wanawekeza katika maisha ya watoto wao ili wawe na misingi mizuri ya maisha yao, kwa kusema elimu ni rasilimali isiyofilisika. Amewataka wazazi kushirikiana na walimu katika kujadili changamoto za watoto wao.
Elimu ni uwekezaji usiofilisika. Nadhani sote tunajua. Ukitaka kuwekeza katika kitu ambacho ni sadakatul jaria, waekeze watoto katika elimu. Ni kitu ambacho hakimalizi hadhi na ni mustakbali mzima wa watoto wetu. Lakini pia wazazi, changamoto kubwa, mnakosa kufanya ushirikiano wa vikao. Ni kitu ambacho nimelalamikiwa, naomba nikifikishe kwenu. Uhudhuriaji wenu wa vikao ni mbovu. Tushiriki kwenye vikao ili tuweze kusimamisha elimu ya watoto wetu.
Akisoma risala ya walimu wa skuli hiyo, Mwalimu Zuleha Abdallah Rashid amesema wanaongeza jitihada zaidi katika kujenga mustakabali mwema wa watoto hao.
Skuli zetu za maandalizi tunawafunza watoto wetu mambo muhimu kama vile maadili mazuri, kuwa na upendo, mashirikiano na kuwa wabunifu.
Katika hafla hiyo, Mama Zainab aliitisha harambee ya wazazi kwa lengo la kuchangia ujenzi wa vyoo vya skuli ya Kidutani, ambapo fedha taslim na ahadi zilitolewa na yeye aliahidi kukamilisha ujenzi huo ili wanafunzi waweze kutumia vyoo hivyo ifikapo Januari mwakani.